Afanye mahojiano naye kidogo hapa nisikie kwa upande wake anajisikiaje kuchukua mataji mawili kama ambavyo amehakikisha mwaka jana amechukua. Ambundo, inakuwa kama kaa.
Fresh sana, kwema, poa sana.
Kwanza mimi nikupe hongera kuhakikisha kwamba mataji ambayo mlichukua mwaka jana, mwaka huu pia mmefanikiwa.
Ni kweli pia sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutoa ubingwa na nadhani tumechukua treble. Tumechukua ngao, tumechukua FA, tumechukua na ligi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuchukua vikombe vitatu sio jambo dogo. Muhimu sasa hivi tunaenda kwenye mapumziko tukiwa na furaha, wananchi wamefurahi, kazi yao tumeifanya na tumeimaliza kwa usahihi kabisa.
Wewe kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, kipindi hapo msimu ulikuwa unaanza, ulikuwa na matarajio ya kunyakua vikombe vitatu kama ambavyo mnasema na kuchukua medali ya CAF, au matarajio yako yalikuwa kiasi gani lakini imekuwa makubwa zaidi? Niambie.
Nadhani kila timu inajiwekeaga malengo. Sisi kama timu tulijiwekea malengo ya kufika fainali na kuchukua kikombe, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu akusaidia. Anasema akusaidia kwa sababu hatukuchukua kikombe, ila alisaidia tukafika hatua ambayo ni nzuri na ni tumeandika historia katika nchi yetu na katika karia yetu.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani? Manake mlikuwa na ratiba ngumu kweli kweli, yani mpaka kuhakikisha mmemaliza ligi sio kitu kidogo. Niambie ugumu ulikuwa wapi kuhakikisha mpaka mmefikia hapa mlipo, lakini pia urahisi ulikuwa sehemu gani mpaka kuhakikisha hapa mlipo?
Mimi nadhani hakuna kazi ambayo ni rahisi. Ugumu ulikuwepo, ukiangalia tulikuwa tukipumzika siku tatu tunacheza mechi, ila sisi kama wachezaji tulikuwa tukihamasishana kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tulijiwekea mwanzo kuchukua vikombe.
Niambie matarajio ya msimu ujao. Wewe kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa una matarajio gani kuelekea kuhakikisha mnatetea tena makombe yenu matatu?
Msimu ujao mimi kama mchezaji nitahakikisha najipanga kurudi vyema na kuisaidia timu yangu kutetea mataji tena.
Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wana hofu juu ya kumbakisha Ambundo ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Una lolote la kuwaambia juu ya uwepo wako wa kuendelea kubaki Dar es Salaam Young Africa?
Hilo swala siwezi kuongelea kwa sababu nipo ndani ya mkataba, siwezi kuongea chochote, na issue ya kubaki au kutokubaki tusubiri msimu uanze, wataona wapi nitakuwa hivyo.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na mashabiki wa mpira kwa ujumla?
Tunawapenda na waendelee kutusupport hivyo hivyo, tutaendelea kuwapa furaha.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwanza umeizungumziaje zaidi ukiona wananchi wameitika, ambaye ni siku kama ya leo ya Jumanne imekuwa kama Jumamosi ama Jumapili?
Ni furaha kwa sababu tunaona kwa jinsi gani mashabiki zetu wanatuunga mkono na kutusapoti, lakini yote kwa yote tunasema tunawashukuru. Tumetoka tumeanza nao msimu mpaka leo hii tumeweza kumaliza. Tunawashukuru kwa support yao kubwa ambayo wameweza kutuonyesha toka mwanzo, na Mungu awabariki sana katika hilo.
Wategemee nini msimu ujao? Maana huu msimu tushaumaliza zaidi.
Kikubwa wategemee mazuri zaidi, kwani tunaenda kupumzika, lakini tutarudi muda sio mrefu kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, na tunaamini tutafanya vizuri katika msimu unaokuja.
Wakati upi ulikuwa mgumu zaidi Dickson Job kipindi cha mashindano yote mawili, namaanisha Azam Sports Federation na NBC? Wakati gani ambao ulikuwa mgumu zaidi kwenu?
Wakati mgumu ulikuwa pale mechi zinapokuwa zinafuatana, kwa sababu unakuta tunasafiri tunakutana na mechi, tunasafiri tunakutana na mechi. Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu kwa sababu tulikuwa tuna uchovu afu tunakutana na mechi pia.
Tuzungumzie tuzo ambayo umepata siku ya jana. Una kipi cha kuwaambia watu ambao wanasema kwamba tuzo ile haukustahili, na wewe mmoja kati ya mchezaji ambao umefanya vizuri zaidi? Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Dickson Job hastahili tuzo ile. Wewe una lipi la kuwaambia?
Kikubwa kila mtu ana mapenzi na mchezaji wake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona anastahili nawashukuru, lakini kwa wale ambao hawaoni kama anastahili basi pia nawashukuru, kwa sababu nao pia wana mapendekezo yao.